Nimeenjoy sana.
Kweli. Nilikuwa natamani tena lakini naona muda umeenda.
Inabidi uwahi ofisini.
Lakini baby, mimi nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani?
Nilikuwa naomba hela kidogo niende saluni nikitoka hapa. Si unaona hizi nywele zilivyokuwa mbaya.
Sawa, haina shida.
Sasa umejua shilingi ngapi unaniambia hivi?
Najua huwezi kuniomba bilioni. Ah, shingapi?
Mimi niko na shida ya 30,000 tu.
Hilo limeisha.
Kweli?
Wewe jiandae, kila kitu kitakuwa sawa. I love you.
Asante.
Huyu demu anijui nini? Ngoja nimuonyeshe mjini shule.
Eh, kaka.
We mshamba,
Eh, kaka. Halo?
hivi kwa nini unasumbua kunilipa pesa yangu? Yaani shida ni nini?
Ah, kaka, najua kama unanidai kaka.
Ila nilikuwa naomba tu nisamee kaka yangu saizi nduhu pesa sina hata shilingi 100 saizi kaka.
Kwa hiyo mimi unaniona mtoto mdogo unakuwa unanizungusha. Si kwamba unakuja kuchukua pesa, yani ulikuja mikono nyuma. Unalia sana nikakusaidia. Sasa hivi nikikupigia simu zangu haupokei, sometime unazima simu, sometime unawapa watu wengine. Au unataka mimi nikuhamishe hapa mjini kwa sababu ya hiyo 500,000?
Ah, hapana. Nilikuwa naomba tu usije ukanihamishe Dar es Salaam. Mimi nimekuomba tu. Saizi sina hela, ningekuwa nayo ningekutumia, au siku nikija kupata hayo mahela yako nitakuja nikutumie. Ila kwa sasa hivi ndugu yangu sina, yani sina hata shilingi 10, mimi mwenyewe nabaki tu nahangaika hangaika na maisha. Maisha ya Dar es Salaam ganilemeraga, yani hela sina na maisha amenishinda. Naomba nisaidie tu ndugu yangu.
Nisikilize, usiongee sana.
Eh.
Mimi niko na shemeji yako hapa.
Eh.
Kwa hiyo fanya unitumie hata 100,000, natakiwa aende saluni, alafu natakiwa nimpe nauli.
Ye kaka. Hivi ninapokuambia kwamba ndo hela amaisha ya Dar es Salaam ganile melaga. Yaani sina hata mia na maisha ya ndani.
Emu
Sasa nuni kijiji.
wewe unaongea sana, alafu kama unanimalizia vocha zangu, nakupa siku 2 hela yangu uweze kunipa.
Eh.
Kwa mtu ameshaingizwa cha kike, yani ameshaingizwa mkenge. Ya maisha, yani hili jiji bila ujanja ujanja, yani haki ya Mungu. Hey, hey. Ah, kia Mungu. Hey, hey, bato jamaa yo tumali.
Unajua kuna watu wengine sio wastaarabu kabisa. Yaani mtu anamkopesha pesa alafu kulipa inakuwa mtihani. Hem, lete suruali yangu hapo kabatini. Sasa nisikilize kitu kimoja. Naomba uchukue shilingi 10,000 kwa ajili ya usafiri. Alafu mimi baadaye nitakutumia hii, acha nisukume mchana.
Lakini baby, siku nyingine unaniambia tu mapema kama kuna mtu unamdai pesa yako, ili nikae najua.
Come on, hemu acha kulalamika basi. Pesa ambayo nilikuwa nayo jana usiku tumetumia. Na nilikuwa nina uhakika ananitumia kwa sababu amenipanga tangu juzi. Nadhani umesikia mwenyewe hapa nilikuwa naongea naye. Tena nikwambie kitu. Nitakutumia 50,000. Sawa, sio mwanangu?
Aya, lakini unitumie kweli, sio unaniongopea. Mbona mimi sijakuongopea?
Sawa. I love you.
Aya, mimi naenda. Usisahau kunitumia kweli.
Nakutumia.
Kuwa mkweli kama mimi nilivyokuwa mkweli kwako.
Sawa, sio mwanangu.
Aya, kwaheri.
I love you.